Gani mwanafamilia wa channel pendwa ya Michezo Online TV, natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa mwanafamilia, nikukumbushe kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kabisa kutembelea kunako YouTube channel yetu ya Michezo Online TV, tumkumbushe kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video, kwani ukisubscribe utakuwa mwanafamilia na utakuwa kwanza kabisa kupata taarifa, yani update za michezo na zingine kadha wa kadha, hususani zaidi za michezo. Sasa tukiangazia kunako Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo inatarajia kuanza hivi karibuni kwa msimu mpya. Sasa ni kwamba klabu zimekuwa zikifanya maandalizi hususan katika swala zima la sajili kwa upande wa wachezaji na pia swala zima la utambulisho wa jezi ambazo zitatumika kunako msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa tukiangazia kunako klabu ya Young Africans ambao tayari leo wametambulisha jezi yao mpya ambayo imepokelewa kwa mapokeo makubwa sana, hususani kwa kusubiri kwa muda mrefu, hususani kwa mashabiki walitamani kuona au kujua jezi ya timu yao ya msimu mpya itakuweje. Na kitu hicho naweza kusema kwamba Yanga hakutaka kuwasubirisha sana mashabiki zao, wakaona waitoe jezi hiyo na mashabiki waanze kununua hizo jezi kwa ajili ya kuisupport timu. Sasa ni kwamba cha kushangaza, baada ya uzinduzi wa jezi hiyo kulizua taharuki kubwa sana, hasa kwa wale wafuatiliaji wa football kwenye mitandao ya kijamii, hususan jezi mpya Yanga ambayo imezinduliwa. Sasa kingine ambacho kilidaiwa ni kwamba kwa jezi hiyo mpya Yanga iliyozinduliwa ni kwamba kwa asilimia kubwa kuna mabadiliko madogo sana ukiunganisha na ile jezi ambayo walitumia Yanga msimu uliopita. Lakini kingine ambacho kimekuja kuibua maswali mengi zaidi hususan kuhusiana na jezi hii mpya Yanga ambayo imezinduliwa ni kwamba kuna jezi ambayo ya klabu ya Inego FC ambayo makazi yake ni Dar es Salaam hapa nchini Tanzania, ambao wana jezi inayofanana na Young Africans. Tofauti ni rangi tu, lakini vingine vyote vinafanana ambavyo vinaonekana kunako jezi, yani ujuzi uliotumika kuweka urembo kwenye jezi, basi hakuna tofauti wowote. Nadhani kinachotofautisha tu ni rangi na majina ya wadhamini ambayo yamewekwa kwenye jezi hizo. Lakini ni kwamba kumekuwa na taharuki kubwa sana huku jezi ya Inego FC au klabu ya Inego FC ni jezi ambayo ilikuwa ikitumika hapo zamani. Kwa hiyo kwa upande wa Young Africans wameonekana ni kama amekopi hasa swala hili linakuja kwa yule ambaye anahusika na utengenezaji, ambaye alipewa tenda kutengeneza jezi za Yanga. Nadhani ndo lawama kubwa zitamwangukia yeye na si klabu, kwa sababu mtu ambaye amepewa tenda kwa ajili ya kuandaa jezi hizo ndiye anakuwa na mamlaka yote ya kufanya ubunifu kwenye jezi na vingine vingi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa upande wa Young Africans hususan kwenye uongozi huwezi ukalaumu chochote zaidi ni kwa yule ambaye amepewa tenda. Lakini yote kwa yote kuhusu swala la kuiba idea ya jezi si kitu ambacho kibaya, zaidi tu ni kuongezea kitu na ubunifu, kwa sababu kila kitu ambacho kinaonekana duniani tayari kisha buniwa. Kwa hiyo sasa hivi vinaofanyika ni marudio tu. Kwa hiyo kama utarudia kitu ambacho kimefanyika na mtu mwingine na kukiongezea ujuzi kidogo, si dhambi na si kosa, na hata kisheria inaruhusiwa ya kwamba ukaweza ukaiba idea kitu ambacho mwenzio amekitengeneza, lakini kupitia idea yako ukatengeneza kingine zaidi ambacho kikakuwa na ufanano, lakini ufanano wa kitofauti. Kwa hiyo si kitu ambacho ni kibaya.